Sisi hapa tukaanza kufunga maduka haraka haraka ili tuangalie inakuwaje, tukakimbia.
Na aliyepiga risasi floor ya 7 ndiye amesababisha taharuki yote hii.
Moja kwa moja kutokea mtaa wa Lumumba Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam, ambapo hali ya taharuki imeibuka katika maeneo haya baada ya kudaiwa watu wanaosadikika kuwa ni majambazi kuvamia katika moja ya jengo mitaa hii ya Lumumba na kisha baadaye kusikika kwa milio ya risasi. Ayo TV na millardayo.com tumeweza kufika hapa na kuzungumza na baadhi ya mashuhuda, pengine watuelezee, huku licha ya kwamba maafisa wa usalama na wao wakiwa tayari wamekwisha weka kambi kujua zaidi nini ambacho kimetokea, ambapo hadi sasa bado hatujapata taarifa ya kina kama kuna wahalifu ambao wamekamatwa ama la. Naitwa Mikandaba, mwenzangu ni James TZA. Ungana nasi kwa taarifa zaidi.
Mimi naitwa Hamad Malik, mfanya biashara hapa Lumumba. Tulikuwa tumekaa hapa kama lisaa hivi na nusu lililopita. Kwa hiyo tukasikia juu kwa gorofani kuna kelele. Tukawa tunashangaa hizi kelele za nini? Ushaelewa? Tumetulia hapa, mara tukaona kuna mama anatokea, mama mmoja yuko juu ghorofa ya 7. Ametoka, alikuwa ni mke wa balozi. Amekuja anapiga kelele, amekabwa, tunaangalia humu kuna mialamalama mingi sana. Shida nini? Wakasema kuna majambazi wawili. Sasa hajui Kiswahili, akawa anasema tu wako mbili, wako mbili, afu anaonyesha na bastola. Kwa watu wakajaja hapa, taharuki ikatokea sana hapa. Lakini tunashukuru dakika kama ngapi zilizopita askari wamefika hapa, naona hadi saizi naona hali iko shwari kidogo.
Kweli nyinyi mmewashuhudia majambazi ama
Kwa inavyoonekana askari wamepanda huko juu hawajaona. Lakini yule mama alivyotoka anasema amewaona wako wawili. Kwa hiyo hadi saizi askari walivyoingia wamefanya research lakini hawajaangalia, lakini kuna askari mwingine ameingia yupo ndani, lakini hadi saizi inavyoonekana kuwa washatoka.
ni ghorofa ngapi?
Ghorofa ya 7.
Na kwa nyinyi mlivyokaa, hili jengo lina mlango tu mmoja wa mbele ama kuna sehemu nyingine mtu anaweza akaingia na kutoka?
Mlango kwa mmoja huu tu unauona. Kwa mmoja tu.
Kwa kutwa nzima mlivyokaa hapa mkuona watu wakiingia na kutoka?
Yaani kwa sisi tulivyokuwa tumekaa hapa hakuna mtu tulomuona. Hakuna mtu tulomuona, lakini sijajua hata walipitia wapi. Lakini kwa mtu aloingiliwa anaonekana majambazi wako wawili na wana silaha.
Na mama mwenyewe anaendeleaje?
Mama kwa saizi bado hatujajua atakuwa ashaelekea hospitali kwa sababu ameumizwa sana shingoni, alikuwa amekabwa na amepambana nao.
Na milio ya risasi iliweza kusikika?
Imesikika milio minne. Minne.
Na kuna majeruhi kwa maana labda aliyeshambuliwa kwa risasi ama ni mama tu jinsi alivyokabwa shingoni?
Hapana, hakuna aloshambuliwa yoyote, ni mama tu alivyokabwa, lakini hakuna aloumizwa aina yoyote.
Na pengine wakati milio imesikika, nyinyi huku chini mlichukua hatua gani?
Sisi hapa tukaanza kufunga maduka haraka haraka ili tuangalie inakuwaje, tukakimbia kwa sababu huwezi kusikia milio ya risasi afu kaendelea kurelax. Kwa hiyo tumefunga maduka tukakaa pembeni, tukasubiri askari hadi wakafika.
Na askari taarifa mliwapa nyinyi?
Ndio askari tumetoa taarifa sisi, ndio.
Jina anaitwa Machoke Kabori Chache. Sisi tulipigiwa simu na control room kwamba tulipata alarm, ikabidi tuje kwa mteja wetu ambaye ni Amana Benki. Tulipofika eneo la tukio, sahihi kabisa tulikuta kuna taharuki ya watu wamezagaa barabarani, kajua hapa kuna shida. Moja kwa moja nikawapigia viongozi wangu kwamba tunaomba msaada kwa angalau polisi waje hapa waweze kutoa msaada. Kwa chanzo kwanza nilikuwa sijajua kwamba kimetokea nini. Baada ya kuuliza kwa mteja wangu akasema kwamba wao hawana shida. Shida imetokea kwa jirani yake ambaye ni mpangaji, amepanga floor ya 6. Tulivyoenda kuangalia floor ya 6 tukishirikiana na polisi, ikasemekana wahalifu wameshatoka. Na aliyepiga risasi floor ya 7 ndiye amesababisha taharuki yote hii, ambaye ni mpangaji mwenzie. Baada ya kusikia mwenzake anaomba msaada. Baada ya hapo nikawa sina la ziada. Maelezo zaidi wanayo polisi.
Na kwa upande wenu nyinyi wa benki hamna tatizo lolote?
Upande wa benki hakuna shida, na nimeonana na operation branch manager kwa jina anaitwa Abdalla Yusufu, amenihakikishia hapa hakuna shida yote. Baada ya kuona taharuki, alifunga majukumu ya kibenki, Wateja wa ndani walikuwa wa ndani, wa nje wa nje.